Tunapomzungumzia Wema Sepetu basi ipo wazi kwamba huyu ni moja kati ya warembo ambao walishawahi kuitikisa nchi hii ya Tanzania, kwa sababu we all know that huyu alishawahi kuwa Miss Tanzania, au sio? Lakini hata hivi sasa sio kwamba amepoteza makali, no, Wema bana bado ni mrembo aise. Kama ukimzingatia, ukimwangalia vizuri utagundua kwamba Wema ni mrembo kweli kweli, right? So leo hii nimekuandalia listi ya wanaume 10 ambao wamewahi kupita na Wema Sepetu, Yani wanaume 10 ambao wamewahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Wema Sepetu, right? Nadhani wengi tunamfahamu zaidi Chibu D, yani Diamond Platnumz, lakini ukweli ni kwamba wapo na wengine bana. That's why leo nimekudondoshea list hii hapa. Mimi naitwa Charles Skills na hii ni The Third TV. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote yanayowahusu wasanii pamoja na habari zote za burudani. Interviews pia huwa zinadondoka hapa daily, okay? Right. Basi moja kwa moja tufungue ukurasa, au sio? Na tuanze na namba 1 ambayo mwanaume wa kwanza bana ni marehemu Steven Kanumba, right? Okay. Hao bwana waliachana baada ya Wema kuvunja kioo cha gari la Kanumba na kuanza kumletea fujo. Bwana, walifika mbali zaidi kutokana na drama za hapa na pale. So bwana, tunafahamu mahusiano ya mastaa huwa yana mambo mengi sana. So Wema na Kanumba, ugomvi wa huku na kule, Wema akapasua kioo cha gari na huu ndo ukawa mwanzo sawa kuachana. Kanumba akaona anataka kunipanda kichwani huyo, au sio? Ipo hivyo bwana. Lakini mwanaume wa pili ambaye amewahi kuwa na mahusiano na Wema Sepetu ni Jumbe mwanamitindo. Tunafahamu bana, huyu naye pia alikuwa ni moja kati ya wanamitindo ambao walishawahi kuitikisa nchi hii ya Tanzania. So naye pia ni moja kati ya wanaume ambao walipita na Wema Sepetu. Okay, hiyo ni miaka hiyo sasa, right? Kipindi hicho Wema alikuwa ni wa moto kweli kweli, so poa ise. Okay. Bwana, mwanaume wa tatu ni TID Mnyama. Alright, tunafahamu TID kutokana na vituko vyake. Wengi tunamfahamu TID kwa sasa kutokana na kuwa na drama zisizokwisha kwenye hii game. Leo akiachia clip hii, kesho anaachia clip hii. Mambo ni mengi aise kwa TID. So wale ambao wamemfollow pale Instagram nadhani wananielewa vizuri hapa, okay? Right, huyo ni TID. Lakini mwanaume mwingine ambaye ni wanne, huyu ni Mr Blue Busy Baisa, ambaye yeye mpaka hii leo ana beef na TID, na issue ambayo inatajwa ni mchongo wa Wema Sepetu bwana. Wema alishawagombanisha washikaji kitambo sana, kwa sababu by the way tunafahamu TID na Mr Blue ni malijendi kwenye hii game ya Bongo Flava. So Wema Sepetu bana aliwatilia doa hapo katikati na kusababisha wawe na mabifu, right? Okay. Bana, mwingine ni Charles Baba, huyu ni watano ambaye pia ni msanii wa muziki wa bendi ya Mashujaa. Wema humsifia sana na anasema kwamba alimridhisha kitandani, kwamba Charles Baba bana show zake zilikuwa ni za kibabe, au sio? Alright, tunamfahamu Charles Baba kutokana na namna ambavyo amekuwa akifanya vizuri kwenye muziki huu wa live band na kadhalika, lakini pia huyu ni moja kati ya mastaa hapa Bongo ambao wamewahi kupita na Wema Sepetu. Hii nakupa bana, kama ulikuwa ufahamu basi iko hivyo, kwa sababu mimi huwa napenda kuhakikisha kwamba nakujuza kuhusiana na mastaa wako, au sio? Okay, huyo ni namba 5 na namba 6 imekwenda kwake Hartman Mbilinyi. Huyu yeye ilikuwa ni mwaka 2009, kimya kimya. Jamaa ni mcheza filamu, alikuwa ni mwigizaji wakati huo, naye pia alikuwa anafanya vizuri sana. So Wema Sepetu bana akapita naye. Okay, so tunamfahamu Hartman Mbilinyi, basi ujue bana pia naye alishawahi kupita pale na Wema, anaifahamu radha yake, au sio? Ipo hivyo aisee. Okay, huyo ni wa sita bana, na wa saba ni Kigogo Clemens. Huyu ndiye aliyempa Wema jeuri ya pesa. Sasa hiyo ndo inatajwa hivyo na kumgombanisha na Kajala baada ya kupita nao wote. Inasemekana kwamba jamaa alipita na wote, so mwisho wa siku wakaja wakagombana, right? So huu ndo mwanzo wa beef la Wema na Kajala kwa ambao wanalifahamu, okay? Yeah, so Wema bana ni moja kati ya mastaa hapa Bongo ambao wamepita na wanaume wengi sana, yani wamepita na mastaa wengi sana. Huyo ni Namba 7 na wanane ni Mira. Mira bana naye pia ni moja kati ya wakali wa Bongo Flava. So Mira ni moja kati pia ya wanaume ambao tayari wamekwisha wahi kupita na Wema Sepetu aise kipindi hicho, na hii ni kabla ya Diamond Platnumz. Kumbuka listi hii ninayokupa hapa ni kabla ya Diamond. So kabla ya Wema kudondoka katika mikono ya Diamond Platnumz, kuna wakali ambao walikuwa washapita kwa wakina Baisa, Mr Blue, wakina TID Mnyama, watu kibao walikuwa washapita, au sio? Wakina Mira, au sio? Right. So Wema haya mambo hakuanza tu kipindi hicho cha Diamond na nini. No, hizi issue bana Wema ni kitambo sana, na mpaka hivi sasa kwa huu mchongo wa Wema Sepetu kutopata mtoto, watu wengi wanaohusisha na mchongo wake wa yeye kutoa ujauzito, au sio, kutoa mimba mara kwa mara, yani mara nyingi sana, kutokana na yeye kutembea na wanaume wengi. So inasemekana kwamba alikuwa akidaka ujauzito mara kibao, lakini mara nyingi pia alikuwa akitumia vidonge vya kuzuia ujauzito. So vitu kama hivyo hapo vimekuja kumletea madhara, na that's why mpaka hivi sasa Wema Sepetu imekuwa ni ngumu sana kumpa ujauzito. Kuna kipindi ilisemekana kwamba Wema Sepetu anatafuta mwanaume yeyote yule mwenye nguvu za kumpa ujauzito na atamlipa. Bana, noma sana. Sasa kwa nini tufike huko eh? Bwana, hayo ndo madhara ambayo amemkuta Wema Sepetu, lakini hizo ni comment za waja. Bwana, namba 9 sasa, huyu ndo Chibu D mwenyewe, boss wa WCB Diamond Platnumz, ambao pia walikwisha valishana hadi pete na wengi tukadhania kwamba sasa hapa Wema akapata mume anaenda kuolewa, lakini mwisho wa siku hamna kilichotokea. By the way, Diamond kuna huku akaja pia naye akampiga chini. Sasa mimi sijajua ni kwa nini Wema amekuwa hadumu bana, wanaume wengi wamekuwa wanampiga chini, labda sababu ni ishu yake ya kutokuzaa ama ni nini, mimi sifahamu. Unaweza ukatuambia hapa kwenye comment, je, unahisi Wema anakosea wapi ama anakwama wapi eh? Bwana, kama ishu ni kuzaa, mbona kuna wanawake wengi tu wameolewa, wapo kwenye ndoa na hawana watoto, lakini fresh, maisha yanaendelea, tunavumiliana, au sio? Okay, Diamond Platnumz huyo katika nafasi ya 9, ambaye naye pia tunafahamu penzi lake lilikuwa na madrama mengi sana bwana, mengi sana sana, na hata kuachana kwao kulitrend kinoma noma kutokana na madrama yao. Okay, wa 10 na wa mwisho ambaye anatufungia top 10 yetu ni Idris Sultan. Yeah, tunafahamu kwamba Idris ni moja kati ya nyota ambao waling'ara hapa Bongo chap chap yani eh? Bwana, baada ya Idris huku na huku kwenda kushiriki Big Brother Africa, aliporudi alikuwa na kitita cha pesa. So baadaye alikuja kuingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu. Bwana, Wema ni moja kati ya wadada ambao wanaziona fursa na wanazitumia. Unaambiwa fursa ni kama embe, wakisema alijaiva nzo anakula na chumvi. Huyo ndo Wema Sepetu. Baada ya kuona tu Idris amekuja na mpunga, akaenda kujiweka pale, mpunga umeisha, mahusiano nayo yamevunjika. Okay, so hiyo ndo list ya wanaume 10 ambao wamewahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Wema Sepetu, right? I hope umewafahamu, au sio? Mimi naitwa Charles Keys, hii ni The Third TV. Subscribe right now ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Interviews na wasanii pia huwa zinadondoka hapa daily. So subscribe right now, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tunapo upload habari mpya.